Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio, tusonge mbele kwa utaratibu. Wapenzi watazamaji, nimekuwa nikitumia kituo hichi cha Kenyan Media kuwasihi vijana wa Gen Z, we remain united. Tusiruhusu mwanasiasa yeyote aweze kutuingililia, kwa sababu if tutaruhusu wanasiasa waweze kutuingilia, they are going to make us separate. If we remain united, if we remain committed, if we remain with agendas, we are going to achieve what we want. Nimekuwa nikiwasihi kwamba vijana tukue pamoja, wale ambao hawajaweza kukata vitambulisho wakate vitambulisho mbio mbio ili tuweze kujisajili kama wapiga kura. Lakini tukiendelea kufanya hivyo, tuhakikishe kwamba tunapiga serikali ya Bwana Ruto msasa, tunapiga serikali za kaunti msasa ili tuweze kupata huduma ambazo tunataka. As we speak, the Gen Zs, whether you like it or not, we are the opposition party in Kenya, opposition leaders in Kenya. We don't have opposition. Unanielewa? So, mbona ninazungumza hivi katika kanda hii? Nina furaha kuambia kwamba siku ya leo nimeona vijana wa Gen Z hawajaweza kukufa moyo, licha kwamba serikali imeweza kuunda serikali ya coalition. Vijana hawa hawajaweza kukufa moyo, hawajaweza kupoteza imani. Hii leo siku ya Ijumaa tarehe 26 I think mwezi wa Julai mwaka 2024, vijana wa Gen Z waliweza kuelekea mpaka katika jumba la kuchunguza ufisadi, la kutathmini ufisadi, EACC, Ethics and Anti-Corruption Commission, ili kusajili malalamiko yao pale kwamba kuna penye wanahisi kwamba pesa zinapotea. Ninakuomba uweze kusikiliza kanda hii kwa kiduchu tu yenye kuna sekunde chache, ndiposa tuweze kupata mada kuu ya kuzungumzia.
The youth of Bungoma delivered a petition to my office that indicated a number of issues.
We need equitable share of resources. We need our 30%. We are not going to ask again. We are going to demand for our 30%.
Sisi kama vijana wa Bungoma tuna ghadhabu kubwa sana, ndio sababu tumejitokeza kuchukua hatua ya kuja kujiwakilisha katika ofisi za ufisadi na maadili, na tumepokelewa vyema, ambapo tumewakilisha ripoti yetu tukilalamikia matumizi mabaya ya fedha katika kaunti ya Bungoma.
Nina imani umeweza kuwasikiliza kwa kuweza kuwajuza na kuwaeleza. Hawa ni vijana wa Gen Z kutoka kaunti ya Bungoma. Vijana hawa waliweza kuelekea katika afisi za EACC wakiwa na malalamiko kwamba Ken Lusaka ambaye ni gavana wa Bungoma anafyonza na kutumia vibaya hela za kaunti yao. Hawa ni vijana ambao wanataka maendeleo katika kaunti yao. Wameweza kufika katika afisi ya EACC wakisajili malalamiko yao, wakitaka EACC iweze kufanya uchunguzi mara moja kuhusiana na jinsi ambavyo kaunti ya Bungoma inatumia pesa ama mgao wa bajeti ambao wanapewa na serikali kuu ili kuwafanyia wananchi maendeleo. Kulingana na hii rika ya Gen Z, wanaeleza kwamba hawaoni jinsi ambavyo pesa zinatumika katika kaunti yao ya Bungoma. Badala ya kuweza kupewa maendeleo, pesa zinapotea. These youths, they are demanding equitable share of resources. Maybe kwa kiduchu niweze kuelezea hii issue ya equitable share of resources. Maybe hawa vijana tuweze kutumia mfano wa basari. Unajua counties ziko na basari. Maybe hawa vijana wengine wao wako na watoto shuleni, wako na watoto ndugu zao, dada zao kwenye shule za upili, wengine university. Wanahisi kwamba kuna wale ambao wanapokea pesa nyingi za basari na kuna wachache ambao wanapokea, ama kuna wengine ambao wanapokea pesa chache za basari. Unapata kwamba wale ambao wanajuana na viongozi ambao wako mamlakani maybe wanapata 80,000. Yule kijana ambaye hana mtu kwenye serikali ya kaunti anapata hata shilingi 2,000. This is what they mean equitable share of resources. So wameweza kufika katika afisi za kupambana na ufisadi za EACC wakisajili malalamiko yao wakisema hivi, katika kaunti yetu ya Bungoma kuna jinsi ambavyo pesa zinagawa, rasilimali inagawa kuelekea kwa wananchi na hawatumii ratio ambayo iko sawa. Wale ambao wanajuana na wanasiasa wanapewa kiasi fulani, wale ambao hawana mtu wao wanapewa pesa kidogo. That is what they meant, equitable share of resources, as per my understanding. Number two, these youths waliweza kuzungumzia mambo na corruption. Wanahisi kwamba katika kaunti yao ya Bungoma kuna jinsi ambavyo maybe tenders zinapeanwa ama pesa ambazo zimeweza kutengwa kando maybe kufanya kazi fulani, maybe tender fulani ya barabara, pesa zinafyonzwa. Maybe kuna pesa ambazo zimeweza kuweka kando kuwaajiri walimu wa ECD, kuwaajiri madaktari, nurses wa county. Zile pesa zinaambulia kuingia ndani ya mifuko ya viongozi fulani. Hizo ndizo wanasema kwamba corruption imekita kambi katika kaunti yao. Vile vile wanaeleza kwamba misuse of funds, matumizi mabaya ya hela katika kaunti yao ya Bungoma. Wanaeleza kwamba utazapata kalamu. I'm just using example because nimeweza kusikia wakisema misuse of funds. What is misuse of funds? Matumizi mabaya ya hela. Mahala ambapo maybe unapata katika afisi ya governor, hii bairo tunajua ni ya shilingi 10. Hii nilinunua shilingi 10. Yes, nilinunua shilingi 10. But ukiona ama ukienda kwa kitabu cha serikali ya kaunti ya Bungoma, maybe unapata kwamba wameandika kwamba hii bairo waliweza kununua shilingi 1,000. Ukienda kwenye balance sheet ya serikali ya kaunti ya Bungoma utaweza pata kwamba wameweza kuweka kwamba hii bairo inanunuliwa shilingi 1,000. That is what they meant, misuse of funds. Utaweza pata kitabu kama hichi changu cha kuandika notes ni shilingi 100. But zile vitabu ambavyo maybe zinapatikana kwa accountant wa county, kitabu ambayo inapaswa kununua shilingi 150, wameandika waliweza kununua maybe 10,000. That is what they meant, misuse of funds. Now, this is what we want we as Gen Zs. Hakuna kupeana nafasi kabisa viongozi wapumue. Tulisema kwamba tukimalizana na serikali kuu tunataka kuweza kuingia kwenye counties. Ama vipi? Hata counties zimeoza. Ama nimedanganya? Kwenye county unapata kwamba governor anaajiri watu wake, governor anaajiri relative wake. Lakini ewe mzazi, uko na mtoto wako mwenye aliweza kumaliza chuo kikuu, amekanyaga kwenye afisi ya governor akitafuta kazi, kazi hakuna, anakatazwa, but relatives wanapewa kazi. Matumizi mabaya ya hela kwenye counties, by the way, matumizi mabaya ya hela ziko ama yako. That's why unaona magavana wakitoka mamlakani wanaanza kuandamwa waandikishe taarifa kuhusiana na matumizi mabaya ya hela. Tuliweza kuona I'm just using example. Tuliweza kuona mtu kama Mike Sonko, Ferdinand Waititu, wengi wao. Tuko na huyu gavana mwenye aliweza kukimbia kuelekea kwa serikali na kesi yake ikaisha. James Omariba Ongwae, aliyekuwa gavana wa Kisii, alikuwa ameiba mali ya serikali ya county, but akakimbia mbio akatoka ODM akaingia ndani ya serikali ya Bwana Ruto. Siku hizi kesi yake ya matumizi mabaya ya hela iliisha. That is now what we want. Tupige serikali ya juu sasa, Tupige na kaunti msasa. Tukishafanya hivyo tutapata maendeleo nywe, ama vipi wapenzi watazamaji? Ha? Tukiwa tunaendelea kukata ID, tukiwa tunaendelea kujiandikisha kama wapiga kura, we as Gen Zs wenye hatujakata ID, lakini mimi niko na yangu, tuhakikishe vile vile tunasakama koo serikali za kaunti, tunasakama koo serikali ya Bwana Ruto waweze kutuletea maendeleo. What is your take? Let's meet to the next video.